Wafula Pusuru, natoka Kitale. Hapa niko Kayole. Mi mwenyewe nafanya na kampuni ya G4S, na kwa sababu ya maisha imekuwa ngumu, mimi mwenyewe nimeamua kujituma kufanya kazi ya part time, kufunga, kuuza manguo.
Oya,
Mimi unaponiona hivi, maisha imekuwa ngumu. Rais wetu pia ndio alituagiza kazi mtaani, lakini kazi yenyewe hakuna.
Haukukua.
Sisi wenyewe tumeamua tujitume ndio ya maisha yetu yaendelee. Kaka, unaponiona hivi, hizi ni nguo nauza, bei yake nauza ni 100 100, ni soso. Mwanaume ni kujituma data, kwa sababu kila kitu ni ngumu maisha sasa. Sasa maisha ni ngumu, hakuna vile utakaa ndani ya nyumba. Ukaa ndani ya nyumba watoto wako utawe mwenyewe utalala njaa.
Mzee, Ruto ameleta mambo na SHA akatoa mambo na NHIF.
Yeah.
Je, wewe kama mwananchi wa kawaida wajihisi kwamba SHA kuweza kutolewa, I mean NHIF kutolewa kuletwa SHA, wananchi mnafaidika kwa jinsi inavyofaa ama mkienda hosi pia mnafaidika?
Okay. Dada, hapo umekonga, ndipo tunasema kwamba mimi mwenyewe unaponiona hivi, nilienda Mama Lucy. Nilifika Mama Lucy kutumia kadi ya NHIF, kweli hakuna mapeni ambayo inatumwa na serikali. Haya, SHA yenyewe haifanyi kazi. Sasa tunashindwa hii pesa ambayo tunatoa ya NHIF na SHA yenyewe, pesa zinaenda wapi? Juu madawa tunaambia madawa wewe mwenyewe unajinunulia. Sasa tunaona kwamba maisha inakuwa ngumu dadangu. Je, kama wewe unahisi namna gani? Juu mimi mwenyewe nahisi kama maisha imekuwa ngumu dadangu, hata familia yangu kufanikiwa pia inakuwa ngumu. Na kitambo NHIF tulikuwa tunatibiwa bure, pesa yako inafanya kazi, at least unahisi ya kwamba wewe ni mfanyakazi, wewe ni mwajiriwa. Lakini sasa mambo ya SHA hatuelewi.
Saa hizi tumeona Rais wetu William Ruto akienda makanisa ameanza kupingwa, wengine pia wanarudisha pesa ambao wanatoa kanisani, na tunakumbuka kwamba wale mapasta wale mabishop ndo walituambia Ruto ni mtu wa Mungu, lakini saa hizi wameanza kuenda against ye. Ni labda ni kitu gani hasa wamejua na wakaona kwamba Ruto kile ambacho walisema bado hajatengeneza?
Tunajua kwamba rais wetu mwanzo alikuwa ni rais mzuri sana, lakini kwa sababu ahadi zake zingine anakuahidi lakini anakupiga cha kike, eh? Yaani kupiga cha kike hadi hatimizi. Tunaona kwamba mabishop wanakataa pesa ambazo anatoa kanisani, hizo pesa anatoa ahadi, lakini baadaye ukifuatilia inakuwa ngumu sana kuzipata. Sasa kwa hivyo kama mapastors, mabishop, mapadri wameamua kwamba ni heri pesa yao, pesa yake ikae, wenyewe maisha wamezoea jinsi ilivyo, kwa sababu tena vile wenzake marafiki wake wa karibu wanaongea, alafu baadaye wakiwachana anawapiga cha kike tena, yani hatimizi ahadi ambayo amewakiza, wameahidiana. Yeye mwenyewe anaamua kwa sababu ni kiongozi, hataki kusikiliza wadogo wake. Sasa dada, ni hayo tu.
Kwa sasa Rais Ruto amekaa kwa kiti kwa takriban miaka 2 hivi tunazungumza. Je, nyinyi kama wananchi kuna kitu ambacho mmeona labda ameweza kutimiza kwa baadhi ya manifesto yake ambayo alikuwa akijipigia debe wakati wa kampeni?
Okay, wakati wa campaign ndio mwanasiasa. Mimi unaponiona hivi nimekuwa delegate wa SACCO kwa miaka karibu 12. Kuwa delegate niwe pia ni mwanasiasa. Unajua kuwa mwanasiasa ukitaka kupata kura lazima udanganye. Eh? Lazima uwe na sweet talk ya kuseduce msichana ili akukubali. Kwa sababu msichana ukimwambia mambo ya ukweli anakataa, lakini msichana ukimdanganya ya kwamba nitakununulia ndege, nitakununua meli, huyo msichana atakufuata, ataona maisha yatakuwa sawa. So rais wetu pia alikuwa na sweet talk ya kudanganya ili aingie katika mamlaka. For now vile tunaona ya kwamba sasa hivi ya ahadi zake zile ambazo alikuwa anatuahidi Yote hatuoni, na tunaona kwamba kwa hii muda ambaye amemaliza kwa ofisi, tunaona kwamba mahali ambapo anaelekea 2027, tunaona kwamba huenda akapoteza kiti.
Leo hii ukipewa nafasi kama kutakuwa na mtu mwingine ambao watakuwa wanawania mwaka wa 2027, je, utaweza kumrudisha Ruto mara tena kwa kazi?
Okay, unajua rais mwenyewe anasema kwamba Wakenya ni watu ambao wanasahau, lakini for now mahali ambapo tumefika, kurudi kwake ni hali njia ile finye, ni ngumu sana yeye tena apigiwe kura. Tunaona kwamba unless otherwise mwenyewe afanye manakani, akuje apatilike na afanyie wananchi ahadi ambazo aliahidi afanyie wananchi. Kwa mfano, kuna wale ambao walipomoa manyumba, kuna wale ambao walijenga katika nyumba karibu na mto, ndio ni vizuri, lakini alipomoa nyumba zao bila kuwapatia makao mahali ambapo wanaweza wakaenda kujisaidia, kwa sababu mahali pale mtu amezaliwa mahali pale, na unapata kwamba anapomolewa nyumba na hakuna mahali ambapo kwingine anaweza anapelekwa. So katika hiyo hali nini, rais mwenyewe hapo ndio anapoteza kura.
Maneno yako ya mwisho kwa Rais William Ruto?
Okay, maneno yangu ya mwisho kwa Rais Ruto, tunajua kwamba ni mzuri kwa kuongea, lakini kwa vitendo hatimizi. So mimi namsihi tu akuwe na care rivers, afikirie na asikilize wananchi vile wanasema, wanataka nini na awafanyie. Kwa mfano, mimi kama Busuru, wakati nilikuwa delegate, nilikuwa ninaambia wafuasi wangu ya kwamba nitamsaidia mpate loan. Loans niliweza kufight mpaka wakafikia 650,000. Kwa hivyo sikuweza kuanguka kura, ya kwamba sikuweza kuanguka kura kwa sababu nilikuwa nawapatia ahadi za uongo. Lakini kwa rais wetu, rais, maneno ya mwisho, please, arudi nyuma na afikirie jinsi ambazo anaweza akasaidia wananchi. Na kura za mlima asipochunga zote zimeenda, na kura moja ikikuondokea, ujue ya kwamba mahali unaelekea, unaelekea pabaya. Sasa rais, rudi nyuma, ufikirie na usaidie wananchi. Asante sana.